Na mtazamaji, mahakama imemkataza Inspekta Jenerali wa polisi kutotumia nguvu kukabiliana na madaktari ambao wanafanya mgomo hapa nchini Kenya, siku chache tu baada ya Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome kusema kwamba wale madaktari walikuwa wanapiga makelele kupitia kwa zile vuvuzela, lakini nayo mahakama imetoa uamuzi na kusema ya kwamba ni haki ya wale madaktari kufanya maandamano yao, kwa hivyo yeye hastahili kutumia nguvu ili kukabiliana na wale madaktari. Na hivi ndivyo hizi habari zimeweza kuchapishwa siku ya leo baada ya mahakama kutoa ule uamuzi. Prohibition restraining the respondent IG Koome or any officer subordinate to him from enforcing his decision of April 14, 2024 by striking the medics' right to strike and to picket peacefully and unarmed. A structural interdict is issued directing the respondent IG Koome to investigate and discipline police officers who have violated the constitution by using force on striking doctors, contrary to 36, 37 and 41 of Kenyan Constitution. Kwa hivyo kando na kumsimamisha IG Koome kutotumia nguvu kukabiliana na mgomo wa daktari, pia nayo mahakama imemwambia Japheth Koome ya kwamba afanye uchunguzi kwa wale maofisa wa usalama ambao walitumia nguvu na kuwaumiza madaktari ambao wanafanya maandamano hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.